Serikali kupitia Wizara ya Elimu na ile ya Madini imeboresha mazingira ya elimu ya madini katika Chuo Kikuu cha Taita Taveta. Hii ni kutokana na tamko la Rais William Ruto kwamba serikali itafanya chuo hicho cha Taita Taveta kuwa chuo cha kitaifa cha kutoa mafunzo ya masuala ya madini, kama anavyoeleza naibu chansela wa chuo hicho Profesa Fred Simiyu Barasa. Vilevile akitambua ushirikiano wa karibu na serikali ya kaunti Taita Taveta chini ya Gavana Andrew Mwadime.
We are now going to have all cadres of mining engineers produced here, and we are focusing on mining, mineral processing, and also oil and gas, mid-level workforce that will be able to take care of the mining. You will remember when His Excellency the President, William Ruto was here, he announced that the government has made a decision and designated Taita Taveta University as the National Mining Institute. Therefore, there is collaboration between the Ministry of Education and the Ministry of Mining and Blue Economy to be able to realize that important policy step that our government has taken. We want to inform you that Taita Taveta University, we have training at mining, mineral processing, chemical engineering is just starting, and we had programs from all the way from bachelor's, master's, and PhD. As you are aware, we have produced the first mining engineers at undergraduate level. We have produced the first mining engineers in master's level, and the only first mining engineer with a PhD in Kenya was produced from this university, and we are all over, not only Kenya, but in the world. We welcome you to Taita Taveta University. We are focusing on areas of engineering and applied sciences.
Na mtazamaji, na kufikia hapo tunachukua mapumziko mafupi, tukimbie madukani, lakini tutakuwa tukirejelea na taarifa zaidi za TV47.